Na mtazamaji, kama nilivyokuahidi, ni sehemu ya mduara wa Maliwaza kila Ijumaa, tukiwa hapa kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii, kuweza kukosoa, kutoa mawaidha na kujadili jinsi ambavyo sisi kama binadamu tunaweza kuishi kwa njia ya kuweza kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Na mtazamaji, hii leo kama kawaida niko na wenzangu Bi Maliwaza na Abdalla Mambo, na wacha tu watu wamkue kabla tuendelee na kipindi. Ujambo Bi Maliwaza?
Sijambo, nashukuru Mungu anaweza. Na napenda pia mashabiki wangu sana. Wananipenda na wanawapenda. Juu kila nikikutana nao wananipa salamu. Msalimie Nancy, msalimie Abdalla, msalimie kaka. Na leo kaka hayupo. Yuko mjomba peke yake.
Tumechukua salamu zake. Tunafurahi sana na hao mashabiki wako, sasa itabidi pia wakuwe mashabiki zetu.
Ndio. Ehe.
Abdalla Mambo, ujambo?
Na aise, nashukuru Mungu, sijui nyie usalama, mama kwa mzee mpona.
Mimi niko salama tu.
Alhamdulillah, nashukuru.
Nilimuombea.
Ulimwombea?
Nilimuombea sana. Lakini imebaki sehemu moja peke yake. Ngoma kwake. Uweze ombewa bure, kuna cha ubwete bwana. Hamna cha ubwete.
Lazima nitoe sadaka.
Lazima. Lazima.
Sa
Mwanzo atoe fungu la 20, sio fungu la 10.
Abdalla.
Fungu la 20.
Ni 10.
Sasa hiyo ni shetani na kuandama.
Hiyo sasa si maombi ya kweli.
Shetani. Ndio shetani kwa napiga itoke upate kupona.
Kwa nini yake inakuwa 20?
Kazi nimefanya. Mimi nimefunga bila kukula, bila kulala, namwambia yeye.
Nipone.
Ili apone. Alafu iende hivyo. Hamna.
Tutauza hizo bangili zake.
Hizi
Naona zinakaa ghali, tutauza.
Ehe, hizo bangi zake ni dhahabu. Takati
Atangaza nitolee mkono.
Akikataa we niite.
Wambira.
Na mtazamaji, leo tunazungumza ikiwa je, kila mtu anastahili sifa ya kuitwa rafiki? Wewe ukitana na mtu hata pale kwenye kazi, mshajuana siku tatu, wiki moja, mwaka mmoja, umeamua huyu kuanzia leo ni rafiki yangu. Je, kila mtu anastahili na kuwa na sifa hizo za kuitwa rafiki? Na kama kawaida tuanze na Bi Maliwaza. Ni bora tu kuanza kila kuita kila mtu rafiki.
Rafiki ni jina kubwa na rafiki ni mtu ana nafasi kwa maisha, lakini wengi wetu hatuna uthamini wa kujua rafiki uzito wake uko wapi. Maana kuna rafiki mnafiki, kuna rafiki kama rafiki yangu vile usema hapa, sijui leo tumpe majina yote, mjomba, kaka yote. Na pia kuna rafiki wengine wa shetani kama vile usema, wao si wa kutengeza, wao ni wa kuharibu. Na kuna rafiki ule anaweza kukukumbatia ukajihisi una rafiki. Manake rafiki katika familia ama katika dunia, ukiwa unasema huyu ni rafiki yangu, umemweka katika kizazi chenyu, anahesabika ni mmoja katika kizazi chako ambacho chochote kikikupata ni mshauri kwako. Lakini wengine unapowapatia nafasi kama zile na waone, kuna wale pia marafiki roho zao sio safi, na kuna wale pia marafiki wenye wivu, unaona hawataki kuona huo unaendelea. Na ndio wazuri na ndio wana midomo mizuri na midomo mitamu kweli na mawaidha mazuri. Unapata uko na rafiki lakini anakuchunguza kwako vile unaishi, anakuchunguza mwenendo wako, anakuchunguza nini. Sasa ukiwa naye pale, ukiwa naye anakujaribu kama anakuelekeza vile ambapo utatoka katika zile shida uko nazo ndani ya nyumba. Na kumbe anakuandaa, akifika huko nje anakuzungumzia.
Kweli.
Akifika huko nje ndio mambo yako yote ameyatoa, mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Unasema hujajizungumzia kwa mtu mwingine, nimeyazungumza tu kwa rafiki. Mbona yamesambaa yakawa makubwa hivyo mpaka kila mtu anaongelea. Na kuna rafiki pia mwingine mzuri, si wote wabaya. Kuna marafiki wengine wazuri, unampata anaona vile wewe una spend, ama aone vile wewe katika boma yako hujaishi vile inavyotakikana. Kirafiki anakupa mwelekezo, anakuambia kama wewe upata kiwango fulani ama unaweza pata kiwango fulani, Ukikiweka hivi na hivi unaweza piga step mbele ambapo wewe uko umekipanga. Huo ni mmoja wapo wa rafiki mzuri. Upate mwingine pia wa kukushika mkono, wa kuweza kukwambia maisha ukiyapeleka vile yalivyo utapotea. Unajua kila siku maisha yanataka upigane nayo, wewe ndio uyaoneshe vile utaishi, lakini sio maisha kuoneshe vile wewe utaishi, yatakupoteza. Kwa hivyo kuna marafiki wazuri wanakumbatia watu na wakaishi vizuri, na wengine wanabomoa kabisa mpaka nyumba zikatawanyika, mpaka ukakosa mke. Na yeye alikuwa kwambia kila siku akitoka, saa ingine mi naona watu wapitapita kwako, mjomba, kaka, unaona huyu ukiwa huko anaingia ingia, kumbe yeye ataka wewe ubomoe kwa sababu ana wivu, anaona wewe una mke mzuri ama unaishi vizuri, anakuchukulia.
Wivu. Aha. Naam, swala la marafiki ambao huvunja ndoa kwanza tutalizungumzia baadaye.
Aya, sawa.
Na tukuje kwa Abdalla Mambo. Je, kila mtu anastahili kuitwa rafiki?
Itusemaje?
Si kila mtu.
Kila mtu ana sifa. Si wewe, mimi kama mimi ni rafiki yako, mimi nishakujua hapa Abdalla KBC siku zote, saa mimi nishakuwa rafiki.
Samahani. Wajua sisi binadamu huwa tunadanganywa na kile ambacho tunakiona kwa macho.
Naam.
Ya kwamba alivyosema mama ni ukweli kabisa kwamba unaona mtu akuchekesha, mtu akona koo laini, utadhani kwamba ina asali, inateleza kama asali. Sasa unasema kwamba huyu sasa jamani ndio rafiki yangu, huyu ndio ndugu yangu Mungu alikuwa amenipangia.
Naam.
La hasha. Anayekupatia rafiki ni Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua rafiki yako mwanzo, mkaribishe, mkubali Mungu kwanza. Maanake wakati ambapo umemkubali Mungu akaingia kwa maisha yako, Mungu akija kuna vitu anakuja kutoa, anataka nafasi yake. Sasa wale marafiki wanafiki Mungu hawataki kabisa. Mungu anawatoa.
Anawakata na kuwatupa.
Ehe. Sasa wale ambao wanatumika na shetani Mungu anawatoa. Ndio maana unapata kwamba mtu wakati amekuja ameokoka ama amesilimika, maisha yake huwa inabadilika. Unapata kwamba kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wanaita anadhani ni marafiki zake wanamkataa. Wewe
Wanampotosha.
Sasa wewe utakuja kung'ang'ania hao ya kwamba jamani, mbona siku hizi unitaki, mbona siku hizi jamani mimi nakuongelesha unipigii simu
Unipigii simu.
Unipigi simu na
nini? Fungua macho, fungua macho. Mungu ndiye amewakataa. Hawa si marafiki, hawa ni wanafiki, hawa ni watu ambao washagundua ya kwamba wewe nyota yako inang'aa. Sasa kile ambacho kiko ndani yao ambapo ni ushetani iko ndani yao inaambia kwamba huyu anaenda mbali. Na mbona anakuacha? Hata ukienda naye hotelini, hata ukimkaribisha kwako ama uende kwake, wakati amekuandalia tai hivi, na kuambia kwamba anaweza katia sumu.
Naam.
Sasa kabla ifike hapo, Mungu anakukinga na hayo, anakuambia kwamba mwanangu, nataka uishi, maanake wewe una nyota, umenikaribisha. Sasa lazima nitoe watu kama hawa, hawa ni magugu, hawa ni makwekwe, lazima watolewe. Ubaki wewe umesimama stiti, ubaki wewe umesimama na Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo Mungu ataleta wengine wageni katika maisha yako ambao Mungu amewaelekeza kwamba hawa sasa ndio marafiki zako.
Naam.
Na mimi naomba nikuulize pia wewe swali, umeniuliza swali. Hebu nihesabie kama kuna marafiki ambao wanafika 5, marafiki ambao tuseme kwa mfano sasa hivi umepatikana na jambo fulani, uchukue simu yako mpigie, mwambie kwamba jamani, mimi nazama lulu hapa, njoo uniokoe. Je, kunao?
Sidhani kama watafika 5.
Na katika simu yako wamejaa 200,000, 200,000.
Lakini kwa simu yangu nina
Ambapo unasikia tu kidogo wamekupipa, wamekupigia, ukuje, lelelelele. Lakini kama kunao watano ambaye ukimwambia kwamba uko mgonjwa, atachukua daladala akuje mbio, ama achukue bajaji akuje mbio, ama achukue bodaboda akuje, akusema kwamba jamani, wewe waugua nini, upeleke hospitalini.
Naam.
Kama wanafika watano, basi wewe ni malaika.
Hata malaika sidhani kama wanaweza kuwa na rafiki watano.
Hakuna.
Kwa hivyo umesema kuwa ni vizuri mtu kuomba Mungu akuelekeze, akuambie huyu ndio rafiki yako, huyu si rafiki yako.
Mungu ndiye anakuchagulia rafiki. Anafungua. Unajua sisi ndani tuna macho haya mawili. Hatuna macho Kuna ingine ya tatu iko ndani ya roho.
Mhm.
Hiyo huwa ni kipofu wakati hujajua Mungu. Na alimradi kumjua Mungu inafunguka hivi.
Mm.
Unaona? Ni kama vile mwelekezi wetu leo amekuja chini akanipatia pipi.
Mm.
Peke yake. Tumeona amenipatia pipi.
Kwa hivyo ni rafiki yako.
Mungu ndiye amemleta.
Ndio
Sasa Mungu ndiye amemleta. Sasa huyo ni rafiki.
Mhm.
Huyo ni rafiki amenipatia pipi.
Mhm.
Sasa ile kitu ile najaribu kusema, hauwezi ukajichagulia rafiki.
Naam.
Hauwezi. Na rafiki anaweza kuwa hata mmeo.
Mhm.
Kabla akuwe mmeo na kuwa rafiki kwanza.
Mhm. Mhm.
Hata ndugu yako ni rafiki.
Naam.
Wakati manake undugu unaandana na urafiki.
Mhm.
Bila urafiki hakuna undugu, hakuna kwamba tunafanya kazi na wewe klasi workmate, hakuna. Lazima urafiki uingie. Urafiki ukishaingia ndio workmate inaingia.
Naam.
Si unakuja baadaye, tupendane mjuane vizuri, ndio urafiki uje baadaye.
Unaona? Urafiki mwanzo. Urafiki mwanzo. Na ikikolea imekomaa ndio sasa unajua kwamba jamani ndugu yangu. Sasa inafika mahali ambapo sasa mimi sikuiti rafiki yangu, nakuita ndugu yangu.
Mhm.
Unashangaa kwamba imekuwa vipi?
Ama mjomba
Naam.
Ama mjomba, mjomba.
Mjomba.
ama kaka.
Utajua hapo sasa mumeenda kiwango kingine cha urafiki.
Kiwango kingine.
Na mtazamaji, mada ya leo kali, lakini tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa kwenye mduara wa Maliwaza, ikiwa leo tunaulizana ikiwa kila mtu anapaswa kupewa sifa ya kuwa rafiki. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Kuzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunazungumzia swala la urafiki. Na nikuja kwako tena Bi Maliwaza, wakati ambapo watu wanachagua mtu kuwa rafiki yake, tunapaswa kuwa na matarajio ya hali ya juu ama tuseme tu mimi nimemchagua huyu akuwe tu rafiki yangu, lakini sina matarajio yoyote, sitarajii kuwa labda atanipatia pesa ama atanisaidia, akuwe tu rafiki tu bila matarajio. Hiyo inawezekana katika urafiki?
Inawezekana, lakini kumuhitaji rafiki unamuhitaji huo wa kukusaidia, wa kuona ule anaweza kukushika mkono.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wewe hukimbilii tu rafiki rafiki. Unataka rafiki kama hapa tunakaa tunaambiana, kama sasa unasikia Abdalla anatuambia anataka kufungua kanisa.
Mhm. Basi sisi kama marafiki zake tutakuwa washiriki.
Hapo sasa. Asante. Of course.
Sasa sisi rafiki zake anatuambia twende tukashiriki, lakini mimi yeye Abdalla
Mhm. Na. Hiyo wanaitisha 20%.
atakuwa anaitisha pesa 20% na wacha 20%.
Of course.
Mhm.
Abdalla pia inaonekana atakuwa na
Mhm.
Nini? Kwanza nikikula pesa ya kanisa kuna makosa iko wapi?
akule pesa ya kanisa.
Wewe huo Mungu ushamuona.
Nancy, hao ndio marafiki wa kubomoa
Mimi ndio Mungu ameniweka hapo.
Nyinyi ndio hao marafiki wako.
Mimi ndio
maana
Wewe ni mwakilishi wa Mungu.
Mungu ameniweka hapo. Mimi ni mwakilishi wake wa Mungu. Maana yake nikikula, maana Biblia inasema ya kwamba watumishi wangu wale
lakini sasa ndio unatuambia mpaka tuwekeze pesa kwako kisha uingie mitini.
Eh. Eh.
mtini naye siingii.
Mhm.
Namwambia kwamba asanteni sana, siku hizi nina kitambi, ni pesa yenu.
Mhm.
Na nikila ndio Mungu amekula.
Sasa unaona Nancy, rafiki ni kitu muhimu sana duniani.
Tutahama. Mhm. Naam.
Unaweza kuwa na ndugu na nani wasikufikishe mahali popote, lakini ukiwa na rafiki mzuri mwenye dhati, mwenye kuogopa Mungu, mwenye kujua huyu amenithamini kama ndugu yake, amenileta karibu na yeye, amenikumbatia.
Ukweli. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo si kuleta masilahi yale ya marafiki ya nini.
Mhm.
Kuna rafiki unaweza mpata na akakufanya ukawa tajiri, na ukapata rafiki akakufanya ukafilisika kweli,
Naam. Ukweli.
Kweli.
na ukafilisika mpaka ukawa uko barabarani, ukipita unasema nisaidie, nisaidie, mpaka watu washindwa ulikwenda wapi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unapata rafiki mwingine akijua wewe una kakitu Mungu amekupa kama kakuruzuku, una hela zako na huu rafiki amekukumbatia, ye si wa kiwango kile huko.
Mhm. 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 Naam.
Sasa yeye ni kukaa tu akwambiage weekend twende Mombasa na ndege.
Mhm. Basi tuende huko.
Kwa vile wewe unaenda unamsikiza, tufanyeje huko tukienda, unaweza angalia biashara, utapata biashara.
Mhm. Mhm.
Kumbe yeye anakuwa da, anataka mwende kule, yeye akastarehe na starehe pesa zake, wewe utumie tu pesa.
Na we utumie tu pesa. Mm. Naam.
Kitambo je kutia fahamu vile Abdalla usema shetani akuondokee, utakuwa huna chochote wala huna lolote.
Mhm. Mhm.
Kuna marafiki aina hao. Rafiki wivu, rafiki yani amekumbatia wivu na anataka urafiki. Hivyo ni vitu viwili mbalimbali, kumbe imekuja kimashindano.
Kumbe mko kwenye mashindano.
Unaweza ona Nancy, unajua Mungu alivyotuumba, kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana kipaji chake na kila mtu ana urembo wake.
Ukweli. Naam. Ukweli.
Sote hatuwezi kwa sote tu tutaumbwa hivyo. Nani atapigia Mungu magoti akitupatia sisi wote vile tulivyotaka? Kutakuwa hakuna. Kwa hivyo sasa, mara nyingi ukipata rafiki mzuri ni ule rafiki ashapitia, ama rafiki ule ambaye ana wazazi, maybe alilelewa na maisha magumu. Kwa hivyo yeye hata kuja kupata pesa, yeye uisi tu akasema ningelipata pesa ningefanya hiki na hiki na hiki. Sasa yeye hali ile mwenyewe akameza yeye. Kwa hivyo akiwa na rafiki anaona si nimpatie mawazo yangu, labda akiendelea siku moja atanikumbuka, labda akifanikiwa siku moja atanisaidia. Unapata anakaa chini anampa mashauri mazuri, tena mazuri kabisa, mpaka anaendelea na anaweza hata kuwa tajiri, mpaka naye akiwa ni mtu wa fadhila ule amefanyiwa hayo yote, naye akumbuke, aone siwezi mwacha huyu, huyu amenishika mkono akanirusha barabara, ambapo mimi ningekaa miezi karibu 10 ama miaka 10 kabla sijaweza ruka hii barabara. Kwa hivyo yeye ni mtu bora kwangu. Na kuna marafiki wengine, si wote Nancy tutasema ni waovu, japokuwa pasenti kubwa ya marafiki ni wale waovu. Kimimi sijui mtu mwingine, najisemea mimi.
Aha. Naam.
Najua wengi wale utawapata rafiki zako wamekuzunguka wote ni waovu. Wakiangalia kipaji chako kiko juu, kama Nancy anasoma news vizuri, bosi wake wanamkubali nini, wanakaa wanaanza ni uzuri gani?
Naam. Ana uzuri.
Ana uzuri wowote? Aliongana
Ana godfather.
ana godfather hapo anamsimamia, ndio akawa. Wanasahau ni Mungu hutoa vipaji. Hakuna mja yoyote, yani binadamu anaweza kukupatia kipaji. Mimi vile naweza kuigiza, sio mwingine ataigiza kama mimi, labda ataigiza zaidi yangu, ama atapata mwelekeo kutoka kwangu.
Ukweli.
Sote hatuwezi fanana, si wenyewe tumeumbwa vidole vyote tunaviona havitoshani. Kwa hivyo unaweza pata rafiki mzuri akushike mkono na uendelee, hata utajirike. Labda wewe una pesa Nancy, lakini wewe hujui kuzitumia.
Ukweli.
Unataka ufanye kitu cha kukaa miaka karibu 10 ndio kiwe kitu, na unapata rafiki anakupatia idea, anakuambia kitambo ufanye hichi cha miaka 10 ndio ulifanya, si makosa, lakini kuna njia rahisi ya kufanya ukapata kitu kingine kikafanya hichi cha miaka 10 kikawa chenda kwa wepesi.
Naam.
Huyo ni rafiki bora na si wengi. Na pia wenyewe ukipata huyo rafiki bora, ye si bora kwake. Sasa hapo ndio mi sijui Mwenyezi Mungu sijui kwako atakufanya uwe bora mpaka kwake hayuko huko kabisa.
Atakuwa bora kwako, lakini kwake.
Yeye akishakupatia lile amekuacha na ingia mitini na mashughuli. Na ukimuuliza wewe unamrudia, wewe unanipatia maarifa, ninaona mwelekeo wangu baada ya miaka kadhaa nitafika mahali fulani kwa sababu ya ile idea ulinipatia.
Naam. Naam.
Na wewe mbona ufanye idea kama zile mawaidha kwake?
Mbona atumii yale mawaidha kujiendeleza?
Ndiyo mwingine atakwambia mapato kweli, ukiangalia mapato, lakini yeye anakwambia ukiwekeza moja moja na uongeze ingine itakuwa mbili, haitakuwa moja kila leo, itazidi.
Ukweli.
Na yeye mwenyewe pia hana hiyo timamu ya kujua nikiweka moja nikiongeza ingine itakuwa moja, itakuwa mbili, nitapiga step.
Naam. Ukweli.
Mimi hapo ndio bado jilaumu kaka, hapo wako umekwendaje? Utaingiza katika wakati wako hapo, sielewi. Na ukimpata rafiki mchochole ule anajua kukutafuna na kukumeza kwa sekunde, anaweza kukurudisha zero bila we kujua.
Naam. Ni ukweli.
Ni kama panya vile, akisha kung'ata anakupuliza, we unaendelea kulala, anakula kidole. Usubuhi ukiamka kidole nusu amekula kidole bila we kusikia uchungu.
Ushaliwa.
Kuna marafiki kama hao wanakuadaa.
Wanachukua muda wako ndio wao wapate, kama ni lunch watapata kutoka kwako.
Kabisa.
Wengine wanakuadaa uweze umuone, natembea na una mimi niko smart, yeye yukoje?
Holiday.
Unamweka position ile, hata akisema hana mtu atajutia sasa, hana kivipi?
Naam.
Unaona, kuna marafiki wengine unaweza mpata ukawa ni kama ulileta, tutasema ni simba ndani ya nyumba ama ni nyoka, anakugonganisha mpaka na watoto wako wenyewe.
Ah. Mhm.
Akishakaa anafata watoto wako, yani kwa sababu anaona wewe umeishi vizuri na watoto wako na mke wako na ama umeishi vizuri na mume wako, anaanza anatafutia tanza wapi.
Mhm.
Nyinyi mnafikiri baba yenyu anawapenda? Kwanza huu mama yenyu mwamuona hapa tu, kumuona huko nje muna mama karibu 100.
Mhm.
Wewe amekuhusu nini?
Yeye amekuhusu nini?
Na wewe umekuja pale ni rafiki.
Naam.
Kama uwezi urafiki, wachie wenye urafiki waendeze urafiki wao.
Mhm.
Unapata mtu mpaka anawacha mke wake kwa sababu ya we rafiki, na kila wakija wakigombana na ni ameleta yale maneno, na ushamwambia mke wake usintaje, yeye anyamaza tu huku kuharibika. Dakika mwisho anamwambia mume wako, si umuache, utashinda na Nancy mpaka lini? Mimi sijaona mwanamke kama huo. Ukiingia ndani ya nyumba tu kelele, ukiingia ndani ya nyumba hiki hakuna, kwani hezi jipanga, ni mke aina gani? Sasa unaona inafika pali mpaka mume anasinywa, sema acha nimwache. Unapomwacha kwa sababu yeye anaona ni mwanamke mwenye manufaa, ni mwanamke wa kuvumilia, ni mwanamke wa kubeba tabu.
Naam.
Unaona vitu vyake vyote anaviweka ndani, haviweki nje. Unampata huyo rafiki ndiye amemuoa. Sasa ashapata mke tayari.
Ndiye amekuwa mke hapo. Mhm.
Sasa kuna marafiki aina mbalimbali, na sisi tukijua mtu umepata rafiki, wajua umepata ndugu, ukamwezesha kuwa rafiki.
Mhm.
Mimi nikwambie Nancy, unaponiona Abdalla siku ingine aliniuliza, we Maliwaza, mbona sikuonagi ukiwa na rafiki yoyote ukitembea naye?
Marafiki wengi. Mhm.
Mimi kuona pweke ama marafiki zako sana sana unapenda waume
Mhm.
Mama yangu.
kwa sababu wanakupa mawazo.
Naam.
Mimi nikamjibu kupenda jinsia hiyo ingine kwa sababu wana mwelekeo, si kama sisi wa mama
Tutakujia kwa hilo swala la kuwa na marafiki wa jinsia nyingine. Ni hoja zito sana. Nikuje kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Mtu anapaswa kuwa na matarajio yote wakati ambapo anakuwa na rafiki. Siwezi kuwa na rafiki tu ambaye sitarajii kuwa atanisaidia kwa vyovyote. Niseme tu ni rafiki yangu lakini sitarajii chochote.
wa mastori na kutembea.
Waswahili wanasema ya kwamba kidole kimoja hakivunji chawa.
Mhm.
Unajua kwa nini natembea na wewe? Ni ya kwamba nikipatikana na tatizo, nikijikwaa mguu, wewe mwenyewe utanisaidia kuchechemea, utanishika wakati nachechemea, utaniambia kwamba samahani jamani, pole. Hata hiyo pole peke yake umeniambia, roho yangu inaridhia. Nasema kwamba amenikumbuka, itanipatia nguvu mahali.
Naam.
Pengine nimefiwa, pengine nina mgonjwa, mimi nikupigia simu nakuambia kwamba dadangu, jamani, kuko hivi, mimi nimepatikana na tatizo hili. Sasa wewe pale ukuchukua jukumu, sio kwamba uniletee dhahabu ama uniletee dola ama uniletee nini, kuja kusema kwamba nakuweka kwa maombi, Mungu atakusaidia nini na nini, hiyo peke yake itanisaidia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katika urafiki na mtu, wacha nikwambie ukweli, mimi sitaki nikudanganye.
Mm.
Hauwezi kuwa na urafiki na mtu na utarajii chochote kutoka kwake.
Chochote. Naam.
Unatarajia faraja. Yeye ni mfariji wako, yeye ni msaidizi wako, yeye ni mwokozi wako wakati ambapo umepatikana na tatizo.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio maana yake pia Waswahili wakasema ya kwamba jamani, mtu sio kisima, jisimamie mwenyewe.
Naam. Mhm.
Lazima uwe na marafiki zako wakushike mkono. Sasa pale kwa kuchagua rafiki ndio huwa hatujui. Wewe ukija wakati ambapo nimekuja wanipata unakula, unasema kwamba hey, kula, mimi nitakula.
Mhm.
Sasa hapo nakupenda kwa sababu umenipatia chakula, nakupenda kwa sababu kile ambacho napata kwako.
Naam.
Sasa hapo sio urafiki, hamna urafiki hapo. Hapo na kuabudu. Na ujue ya kwamba Mungu anakasirika na mtu yeyote ambaye anaabudu mwenzake.
Anaabudu binadamu. Naam.
Maanake bin hadha Mungu akasema ya kwamba usigeuze chochote ambacho kimeumbwa juu na chini ya dunia umwabudu.
Mhm.
Mungu ni Mungu wa wivu, atakasirika.
Ni kweli. Mm.
Sasa mimi sifai Ni kuabudu, niabudu mama ya kwamba amenilipia daladala, kama siku nyingine hapa akaniletea uba. Mama asante nakushukuru, lakini usidhani kwamba nitakuabudu. Mimi nasema hadharani, ulifanya kazi nzuri, ulikuwa destiny helper. Unaona?
Wanaitwa Destiny Helper.
Mungu anawaleta. Waona? Sasa wewe mtu akija amekusaidia, amekupatia kazi, unaweza kumwabudu amekupa kazi. La, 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 la. Ni Mungu amemleta akusaidie na aende zake.
Makosa. Mm.
Sasa wewe ukishasaidiwa unaanza kufuata huyu mtu, unasema kwamba mimi nataka kuleta mahindi gunia moja kutoka nyumbani kwetu, nipatie Maliwaza, amenipatia kazi.
Nimpatie Bi Maliwaza.
Mimi naleta gunia moja. Mimi naleta samaki dara moja.
Badala upeleke kanisani.
Pelekee mayatima.
Asante. Leta kwa kanisa yangu hizo vitu, saidie mayatima, mimi pia nikule nikuombee na Mungu apate kusaidia. Lakini masuala ya kwamba unataka kuabudu mtu kwa sababu amekusaidia, hapo hamna urafiki, hapo ni unafiki. Kama angekusaidia ungemkumbuka.
Mm. Mm.
Sasa hapo hamna urafiki. Kwa hiyo Mungu anasema vizuri sana ya kwamba jamani, usije ukamwabudu mtu, abudu Mungu peke yake.
Naam,
Sawa sawa.
ni kweli.
Tenda wema, nenda zako, malipo ni kwa Mwenyezi Mungu.
Nenda zako kwa Mungu ya Yesu.
Na utakuja kujua kwamba huyu mtu je, ni rafiki yangu?
Aha.
Utakuja kujua ikiwa wakati ambapo utapatikana na tatizo ya kwamba mimi sasa hivi niko katika nyika, nahitaji watu waniletee maji, maanake pale nyikani hamna maji ya kunywa, pale
Mm.
Naam.
Mm.
nyikani hamna chakula, niko katika nyika. Sasa nataka marafiki zangu wakuje. Hapo ndo utashangaa feri hawapo. Utapiga simu hawapokei. Utajaribu kuchukua hata tarumbeta upige wasikie, hawapatikani, wamekuwa viziwi.
Na wapatikani.
Sasa hapo itakuwaje? Pigia Mungu tarumbeta, pigia Mungu simu, pigia, manake Mungu ana secretary.
Gunia mahindi upeleke.
Mungu gunia mahindi hapo, atasema ulileta gunia mahindi ukapatia mtumishi wangu, mimi nasikia haraka.
Kuna mwimbaji Guardian Angel alisema
Naam.
Eh.
ukimaliza kupigia marafiki zako simu, sasa mpigie Mungu.
Naam.
Unaanza Mungu kwanza, marafiki baadaye.
Marafiki baadaye.
Mungu umesikia ana wivu.
Kwa hivyo wimbo huo unapaswa kuwa
Mungu ana wivu, ataka kila kitu awe namba moja.
uanze naye. Wacha nikuje kwako Bi Maliwaza.
Mm-hmm.
Wakati ambapo tunaendelea kuwa wakubwa, kama ulizaliwa labda nikiwa chuo kikuu nilikuwa na marafiki wengine.
Mm.
Wakati ambapo nimeolewa napata marafiki wengine. Ni muhimu kwa kila mtu katika sehemu ambayo hapo katika maisha akuwe na marafiki ambao wanamfaa wakati huo.
Rafiki ahitajika vile tumesema na Abdalla pia amesema rafiki anahitajika. Ndio wahenga wakasema rafiki ni mzuri, lakini ukimshiriki atakufilisi. Ehe. Kwa sababu wewe pengine Nancy uko Nairobi, huku ndugu zako wako Kisii, kama vile wewe watoka Kisii.
Naam.
Nisije ngasema hivyo wengine mabeste wakafikiri nazungumzia wao wa Kisii. Kama wewe sasa vile uko hapa na familia yako yote wako Kisii, unaona lazima utahitaji rafiki Nancy wa kuongoza mielekeo, yani namna kwenda na ili jiji vile liko, labda yeye Mungu amempatia kipawa akaelewa zaidi.
Naam.
Kuna mwingine yuko kazini aelewi, hana nidhamu ya hiyo, utamwambia hapo kanyaga sehemu hii, kanyaga sehemu hii ndio ukubalike. Rafiki ni lazima uwe naye kila mahali, kwa sababu hauna ndugu karibu na
Lakini katika kwa viwango, kwa mfano, watu ambao labda wakati ambapo labda ulikuwa hujaolewa, ulikuwa na rafiki. Lakini wakati ambapo ushaingia kwenye ndoa, ni muhimu kuwa labda uweze kuanza kujihusisha na marafiki ambao pia wako kwenye ndoa. Wale ambao wako kwenye ndoa kidogo uachane nao.
Wajua kuna vitu tofauti hapo, viwili tofauti kabisa. Unapokuingia ndani ya ndoa, wacha marafiki kimimi.
Oh.
Wajua kwa sababu ya nini? Nancy, sisi ni binadamu na wengi wetu wanawake tuna wivu sana, tuna wivu na wengi wanaume hawataki kompe, na sisi pia ni hivyo.
Naam. Ukweli.
Unapo wewe kuingia ndani ya ndoa uwe na mume wako hana kiwango cha juu, upate rafiki ana mume wake yuko na kiwango cha juu, dharau itakuwa na ni rahisi kubomoa nyumba yako. Maana kila leo ule mwanamke akitoka kwake akija kwako Nancy, anakuja kuambia kwake vile kulifanyika, hakuambia Wapika saa hii, sisi sapa ile tulikula jana, mzee wangu mimi sijui hata nini, tuko wawili tu, aleta kuku wawili tumekula, hata ndio nimemkia usubuhi kula.
Mm. Mm. Naam.
Unaona wewe mume wako hajaweza afford kuleta zile kuku mbili, ama hajaweza pia kuleta kuku.
Mhm.
Kuku yeye ananunua siku ya sherehe na siku ya, kama kuna sherehe ya Krismasi, ya Idi, ndio yeye pale uwezo wake anajipangapanga kazini, anarusha tumapeni twake mahali fulani, akijua wakati ule ndio namfurahisha nyumba yangu.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Kwa hivyo akiendelea vile na vile, ama mkienda pia out na yeye anakuambia, wewe naye kwani huu mzee wako huenda kufanya kazi anafanyia karatasi mbona we ubadilishi ugeuki ka doti, huwezi kuwa mzuri kama fulani, unaona?
Mhm. Ah. Naam. Mm.
Ama kama mimi, waona atakwambia ama kama mimi mume wangu mimi nina nguo za kushindia ndani ya nyumba, nina nguo za kwenda out, nina nguo za kwenda na mume wangu, nina nguo za kwenda kwa mavya, navaa wigi za pesa nyingi.
Mhm. Mhm. Nina wigi za pesa mingi.
Unaona, hapo ndio urafiki uharibu ndoa.
Mhm.
Ndio wako marafiki wale utahusiana nao, lakini mimi kimimi kwenye ndoa sioni
Ukubali. Wacha niulize Abdalla Mambo, ni vizuri kuwa wakati ambapo maisha yako yanabadilika uweze kuwa na marafiki tofauti, ama hata ujitahidi kutafuta marafiki tofauti kulingana na kiwango chako cha maisha ama ile sehemu ambayo upo katika maisha wakati huo.
Naam. Mwanzo naomba ubadilishe kauli ya kwamba kutafuta marafiki sio ya wewe unatafuta marafiki,
Mhm.
unaletewa.
Mungu ndo analeta.
Mungu anakuletea.
Oh, ulisema Mungu ndo ambaye analeta marafiki.
Mungu anakuletea marafiki ikiwa unaamini kwa Mungu ya kwamba Mungu, vile umesema vizuri kwamba nimepata kazi.
Ehe, ni kweli.
Mhm.
Nikipata kazi, hiyo kazi Mungu amenipatia katika mazingira ya kazi.
Naam. Mhm.
Sasa vile tuko hapa, tuko na Gladys, tuko na Dorin, tuko na Dori, tuko na sijui nani na nani, wote Doti, wote tunafanya nao kazi.
Doti na
Sasa hapo Mungu atachagua, utapata kwa Mungu anachagua hata mmoja peke yake.
Mhm.
Labda anachagua Dori na kwamba Dori kuwa rafiki wa kaka.
Mhm.
Unaona? Mungu amejua vizuri sana kwamba amepiga darubini akaona roho ya Dori sio, ana unafiki, ana ushetani.
Naam.
Urafiki wake ni urafiki wa haki.
Wa kweli.
Unaona, wa kweli. Ambapo kama kuna mvua nitakunyesha, ananiuliza mbona hujavaa sweta leo wewe? Wewe utakuwa mgonjwa.
Mm.
ana
Ananijali.
Mhm.
Unaona? Sasa hapo Mungu atakuletea huyu, anasema kwamba huyu ndio rafiki yako. Maana sasa mazingira hatujasoma na yeye, hatujatoka mtaa mmoja, hatujatoka sehemu moja, hatujuani.
hatujuani.
Naam.
Lakini wakati niliingia hivi alinipokea vizuri. Unaona? Akasema kwamba ndugu yangu njoo karibu sana na nini, ananitembeza nini na nini. Basi Mungu amemleta. Mbona hao wengine hawajakuja kunishika mkono? Kwa hiyo Mungu, kwa sababu unaamini Mungu, kwa sababu unajua Mungu, Mungu vile vile anafanya kazi kwa wakati wake. Na Mungu kabla hajakuletea chochote kile anakuandaa, anakuambia kwamba mimi nakupeleka mahali fulani. Kama wewe ni mtu wa kujua, kuna ile jicho la tatu unaona, atakuonyesha kwamba huyu ndio mimi nilikuwa nakwambia.
Naam.
Hata kwa ndoto anaweza kukuonyesha na useme kwamba da, kumbe ndio huyu.
Mhm.
Unaona? Sasa tunatembea vizuri na nini kwa marafiki wote, napata kwamba hao wengine basi ni baradhuli, si marafiki. Wakiona kwamba mimi nimekuja na kitu nasema kwamba alhamdulillah, asante na nini, wanakuja. Lakini yule alikuja kwa wakati wa kwanza yule akasema kwamba mimi na wewe jamani nitakusaidia wapi, usiingie hapa, ni kuzuri hapa ni na nini. Huyo ni yule ameelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ndio utafuta marafiki, anakutafutia marafiki.
Naam.
Na hawezi kukutafutia ikiwa wewe haujui kumtafuta Mungu. Mwanzo Mungu alishakupenda, manake wewe usio watu unapenda Mungu na ujue kwamba kuna vitu viwili katika maisha ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtoto wa Mungu na kuna mtu wa Mungu. Sasa sisi sote ni watu wa Mungu, lakini wakati ambapo utamkubali na utafanya yale anavyotaka, atakutoa kwa watu wake na anakuweka kwa mtoto, kuwa mtoto wake. Sasa wewe unakuwa mstari wa mbele kwa watu ambao wanapata usaidizi wa Mwenyezi Mungu wakati wa kwanza. Unaona? Sasa pale akikupeleka anakwambia huyu ni mzuri, tembea na huyu.
Ah.
Na hawezi kupatia kama zaidi wawili watatu. Maana anajua, hata Mungu anajua. Kitu kizuri patikani sana. Kwani dhahabu inachimbwa kwa matope hadi kule chini, umechimba umetoa vishurufu nyingi na unapata kitu kidogo hivi.
Dhahabu.
Kwa hivyo rafiki mzuri ambaye ana unafiki ni kama dhahabu.
Wanazikwa, wanazikwa.
Kweli. Na hapo ambapo Bi Maliwaza alizungumzia kuhusu ndoa. Kwa mfano, mtu ambaye yuko katika ndoa ni vizuri awe na marafiki ambao hawako kwenye ndoa, ni tunaita single.
Naam.
Kwa hivyo mimi kama lazima marafiki ambao uko nao wakati ambapo uko kwenye ndoa wakuwe pia wako katika ndoa.
Vile vile hapo nitarudi kusema kwamba inalingana. Maanake utakuja kupata kwamba kuna watu ambao hawajaolewa na wako single ndio, kama kwa mfano ni mtoto wa kike hajaolewa, lakini ukiangalia jinsi anavyozungumza na mwenendo yake, akili yake iko juu hata kuliko wale ambao wameolewa wengi.
Akili yake iko juu, wameolewa. Naam.
Wakati wake ndio haijafika ya kuolewa, anaweza kuwa ako single, ni mama watoto wawili, watatu, wanne, ama mtoto mmoja. Wewe ukiangalia useme kwamba huyu, lakini haujui yeye wakati wake ndio haijafika. Kwa hiyo unaambia Mungu hapo pia vile Mungu anaingia kwa kila jambo na kila mahali.
Aha.
Kuna sio vizuri ndio kutembea wakati umeshaolewa unachukua kila mtu rafiki yako kwamba huyu hajaolewa, huyu hajaoa.
Unaanza kuwatenga.
Manake ukiona mtu akona akili ya kijana ya kisichana ama ya kiujana, alafu wewe naye umeoa, alafu unataka kutembea na yeye,
Utaharibu.
Naam.
hapo bila shaka atakuteremsha kama bendera ushuke chini.
Na kweli
Unaona, kwa mfano, nimesema tu kwa mfano, mtu akishaoa inafaa uanze kuangalia jukumu ya familia.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wewe umetoka kazini, unaangalia leo ni lini nataka kwenda Dunda, na wewe umeoa. Sasa unajua Dunda utaenda na kinani wale ambao hawajaoa. Utakuja kupata kwamba kijana barubaru anavaa kofia inaangalia nyuma, amevaa suruali imepasuka pasuka,
ya uleo,
ya ujana, ya uleoleo, ujana ujana, ni wakati wake.
Ujana ujana.
Na yeye pia vile vile unataka kuvaa kama yeye, mwende Dunda, sijui unampigia simu, wewe bro, leo iko wapi? Umesikia kwamba kimeiva wapi? Tuanguke nayo. Je, wewe sasa huyu ako kwa wakati wake, wewe unataka mwanguke nayo.
kumbe wewe ndio waangukiwa.
Sasa mimi nauliza
Na huko ndio utakwenda upate askari wa skati na bibi huko kwa nyumba.
mke wako ambaye anakusubiri kwa nyumba, yule mke ambaye anakusubiri kwa nyumba, ulete chakula, mpange maisha ya baadaye. Anajua kwamba muda si mrefu ataleta mtoto, mtoto atataka kwenda shule nini na nini, na bado unataka kuanguka nayo. Wewe unasema kwamba umekuja asubuhi umechoka, unaulizwa naumwa na kichwa, nipatie supu ninywe. Jana ilikuwa kali, tulianguka nayo.
Wacha nikatize hapo tukiendelea kuanguka na mtazamaji. Tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea na mada ya leo ambapo tunazungumzia swala la urafiki. Usiende mbali. Tazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunauliza, je, kila mtu anastahili sifa ya kuitwa rafiki? Yaani rafiki ni nani? Na katika wakati ambapo unaendelea na maisha yako, je, unahitaji marafiki tofauti katika kila kiwango? Na hapo awali tulikuwa tunazungumzia swala la ndoa, na nikauliza Bi Maliwaza na Abdalla Mambo ikiwa ni bora wakati ambapo mtu yuko katika ndoa atafute watu ambao wako pia kwenye ndoa, lakini kwa na maoni tofauti, wakasema si lazima, na wakati mwingine pia ni lazima. Lakini wacha tuangalie tu baadhi ya maoni yenu. Kuna Pilford Barjigei Chelimo ambaye anasema hapana, wengine tu wanaitwa marafiki kwa kuwa wanaofaa kuitwa marafiki wako mbali ama juu ya situation ya wakati huo. Na George Maigwa ambaye anasema hakuna rafiki wa kweli. Na kuna George, omba Mungu, Abdalla alisema uombe Mungu utapata rafiki. Na kuna Val Heifa anasema ndio, kuna rafiki. Na nani mwingine hapa kabla tuendelee na mada, kuna Fadhili Athumani anasema hapana, sio kila mtu anastahili kuipata sifa ya kuitwa rafiki. Rafiki ni mtu muhimu sana katika maisha, ni mtu anayekufahamu mambo, mtu anayepata fursa ya kuwa karibu na wewe. Hivyo ni mtu ambaye kwanza anachaguliwa na Mungu, na ndio maana umakini unahitajika. Rafiki sifa yake kubwa ni usiri, awe msiri wako. Rafiki ambaye ni msiba wako ni wake, shida zake ni zako na furaha yako ni yake, chako ni chake, na kwa Kiarabu anaitwa swahibu.
Swahili.
Kuna mtu hapa pia anashindana na wewe katika lugha. Kuna David Daktari ambaye anatutazama tu.
Kwa kanisa yangu.
Utamuita wa kanisa yako?
Namwalika kwa kanisa yangu. Huyo namwalika kwa kanisa yangu. Anahubiri vizuri.
Fadhili, utajiunga na kanisa ya Abdalla Mambo, na sadaka wanatoa fungu la 20. Na tukisonga mbele mtazamaji, tulipokuwa mapumzikoni kwa tunazungumzia swala la marafiki kukufanya kuwa uone jambo ambalo wewe kawaida tu umelizoea, labda ni ndoa yako ama ni kazi yako, lakini unapata kuwa marafiki wengine watakufanya kuwa jambo hili ambao wewe ulikuwa tu unaliona likiwa sawa na la kawaida, amekufanya kuwa umeanza kuona jambo hili kuwa mbaya, na wanahakikisha kuwa kabla hata mwaka uishe amekuonyesha kuwa ile kazi ambayo unaifanya ni mbaya na ile ndoa yako ni mbaya. Na nianze tu na wewe Bi Maliwaza, marafiki kama hawa ambao wanakufanya wewe uweze kubadilisha dhamira ya jambo ambalo haukuwa na tatizo lolote, waweza kuambia nini?
Au marafiki kama hao na wana kipawa
Wakuja kwa waigizaji, tuwapeleke kwa David.
hata waigizaji hawatoshi.
Au sijui ni maexpert wa aina gani. Mimi nikwambie, unaweza pata rafiki kama huyo, wewe uko kazini, haina makosa na unalipwa vizuri,
Naam. Wewe unafanya tu mduara vizuri.
hata unaishi maisha yako mazuri, akuweke chini tena.
Naam.
Hata wale hawahitaji masaa mi sijui waliumbwa aina gani.
Umesema ni kipawa.
Kuna rafiki zaidi ya rafiki yao, akwambie wacha kazi, Nancy, utahakikisha umeiacha.
Ni kweli?
Atakukalia chini juu na akwambie uache kazi na utawacha, na alafu ukishawacha aruke huko kando.
Naam.
Wamze sasa, uliniambia ndapata kazi nzuri, mbona sijapata? Sasa ona vile niko, nisaidie. Ye mwenyewe akucheka, mimi kusaidie?
Naam.
Unataka ukiambiwa kitu na mtu kwanza, hata we mwenyewe fikiria, ungejua utapata tabu ukiacha ile kazi, kwa nini uliwacha? Na ni yeye rafiki amekwambia ufanye hivyo.
Ni ukweli.
Unapata marafiki wengine, wacha hivyo Nancy, mumetoka mbali, mumetoka mbali, mumepitia mengi, ndio mpaka mumeshikana hivi. Hata watu hawasemi nyinyi ni marafiki, wanasema nyinyi ni mandugu. Lakini kitokee kitu kile ambacho kinaweza washika mkono mara moja, umnyanyuke juu, wakiambua kujeni Nancy, twende mahali fulani kama hivi, tubarikiwe leo hii, tuambiwe tunaitwa na Ruto, sisi wote President Ruto.
Naam.
Nancy, siku hiyo ndio utajua rafiki ni gani. Wanaweza kukuchengachenga kwambie basi kitambo tuje tuchukuliwe, ebuka hapo tunakuja. Nancy, ukishtuka walikwenda kitambo,
Wewe utaona picha mtandaoni wako State House.
we utaona picha na hata utaona maswali ukiulizwa pale, mbona mmoja wenyu akuwa wajua naye watu wa media nawapenda nyinyi huwa hivi, mbona fulani onekani mgonjwa yuko hospitali, uko hospitali na walikuacha mataani.
Aha.
Huyo ni rafiki na wajui kila mtu ana riski yake. Nancy, unaweza fanya hivyo ukiona umemwekea mtu ukuta, uwe wewe ndio umejichimbia huo ukuta, manake Mungu naye atampa na njia nyingine.
Ukweli. Ukweli.
Vile vile Abdalla hapo usema wewe utatembea na hilo shetani lako, lakini mimi simjoin Abdalla na hiyo mambo ya shetani, mimi ukemea kila nikiomba nakemea na ukaendelea.
Ni Mungu anatoa. Haukubali mambo ya shetani.
Unapata tena rafiki wengine na wao, mimi Nancy, wakiongea kitu kinakuwa na kinakuwa, anakuambia wacha huu bibi.
Ukweli.
Unaona wewe ukienda kazini saa yote unaandikiwa barua.
Naam.
Ukizaa watoto mapacha ndio shida inazidi kwako, mwache huu bibi uoe mwingine. Na unapomwacha bibi yako sasa unakosa hata kuoa mwingine, juu hata wanawake unajua wanaulizana, kwa nini Abdalla alimwacha Nancy na Nancy vile mzuri na anatufuata sisi, anatufuatia nini?
Naam. Mbona? Naam.
Nancy alikuwa mke mzuri, angalia alivyokuwa na Abdalla. Abdalla alikuwa mwanaume akionekana hivi akitembea pale anaonekana huyu ni mume wa mtu, ana kitambi, ana nini, hata huwezi jua ana
Kitambi
Kitambi.
gari, huwezi jua ati ana boma, ameendelea kabisa. Kwani unashangaa kuwa na kitambi?
hapo kwa gari ni sawa, kitambi hapana,
Kitambi si lazima.
Sasa kinakuja chenyewe kulingana na vile umetunzwa, umelewa ukakua sawa sawa.
kitambi kihara hapana. Sema imekunywa maji, tumbo imefura.
Hakuna maji bwana, rafiki afati wa kunywa maji bwana, rafiki anakufata wa maisha mazuri. Nancy, unapata mtu anaacha mke wake kama huyo bure, alafu unarudi kuhangaika naye.
Naam.
Mungu katika kiboko anakuchapa, unakosa hata bibi. Ule utaleta ndio wakukutandika kwanza. Unajiuliza nilimwachia nini Nancy wangu? Unapata mwingine ulikuwa si mlevi, anakuingiza katika usharati mwingine ule hata utauelewa, kwa sababu anaona we mwendo wako vile unaenda ule uko naye, kama ni mchumba ulikuwa unatarajia, kama ni rafiki ulikuwa naye mnataka mchukue muda muoane, wanakupata sasa, ndio wanakupeleka vizuri.
Naam.
Unaenda dunda, uona pigiwa simu upatikani, ama alikuwa pendi hata mpira, labda mwenyewe alikuwa mpira wake anaona na mke wake ndani ya nyumba, anaambia na wewe utakuwa bibi sasa, unaonaona mpira ndani ya nyumba ya nini?
Unaenda kutazama mpira mpaka saa 9 asubuhi. Marafiki zake wanamwambia toka nje.
Toka huku nje. Marafiki hao, toka nje ukaangalie Mpira na wanaume tukinguruma, sauti zinasikika. Unapata unapoteza vitu vyako muhimu sana kwa sababu ya rafiki wenye wivu.
Nikuja kwako, asante sana Bi Maliwaza. Nikuja kwako Abdalla, kuhusiana na swala la marafiki kukufanya kuwa uanze kuona jambo lilikuwa baya na hata alikuwa na tatizo, maoni yako ni gani?
Ni kweli. Ni kweli. Sasa unajua sasa hapo tunasema kwamba wewe ukiwa mjinga, maanake vipi mtu atakubebea akili?
Si
Ushaona?
Si Bi Maliwaza amesema wana kipaji.
mjinga wale Nancy wana kipaji, wana kipaji Abdalla,
Unajua rafiki ambaye ni mnafiki hawezi akakubali uendelee.
na utamjua, wanajificha.
Na hawezi
Wanajificha.
atakubali aje umjue. Na ujue ya kwamba sasa hivi unaona kama hizi bangi za mama za dhahabu, mimi siwezi nikajua ya kwamba anaziweka vipi.
Na
Sasa utapata kwamba kuna rafiki yake wa ndani swaiba kabisa, anajua mahali anaziweka.
anamfuata. Naam.
Atakuja niambie ya kwamba ziko mahali fulani na nini, wewe nenda pale utafanya hivi, ujifanye hivi na hivi na utatoka nazo. Unaona, nende niuze tupate hela. Sasa unakuja kupata kwamba yeye mwanzo amekuwa ni agere. Na hapo ndio kitu inaitwa uchawi uanza. Uchawi ianzi tu ya kwamba inaanza hivi hivi. Uchawi inaanza na gere. Unaona mtu amenunua gari, unashindwa hata kukula, unashindwa hata kukunywa maji,
Kabisa.
Kupumua.
unashindwa kupumua, unavimba na hata wewe hujawekewa baking powder na unavimba tu. Sasa mtu anashindwa, jamani, nini ni mbaya? Usiende hospitalini? Hapana. Kumbe ako na gere fulani, amenunua gari, ana gere fulani, mtoto wake anaolewa, ana gere na ilhali anajiita rafiki yako kufa kupona. Waona? Sasa utakuja kupata kwamba hapo ndio uchawi unaanza. Uchawi unaanza na mtu kuona na kukuangalia na macho mabaya, mtu kusikia vibaya wakati ambapo ama kukusema vibaya wakati ambapo Mungu anakubariki. Sasa utakuja kupata kwamba marafiki kama hawa hawafai kuishi. Manake kweli
Hapaswi kuishi.
Uende wapi?
hafai kuishi. Mungu anasema mchawi hafai kuishi.
Waende wapi?
Sasa mimi nimesema, ni Mungu alisema mchawi hafai kuishi.
Ni Mungu alisema.
Kwa sababu mchawi ni mtu ambaye anataka akuloge, akuue kabisa, mambo yako yaharibike. Unapata mtu alikuwa na kazi nzuri, alikuwa anavaa suti na nini, mkikwenda mashambani anavaa champali tofauti, mwingine ingine nyekundu, nyingine nyeupe. Naye ajitambue, amekunja longi, huko ameshika na kamba longi yake badala ya mkanda. Na anaongea kimombo, anaporomosha kimombo inatoka na mapua. Mahali ndugu yangu ameenda, mjomba, unajua Rashida kwa hapa kwa US, wale wageni amewafuata.
Na kwa USA.
Sasa ndiye amewafuata, najua anamejificha.
Amewafuata Marekani.
Nalisema kwamba atanipeleka. Mimi niko na yeye.
Sasa akija kitambi kitakuwa wapi?
Aya, itakuwa noma.
Sasa atakuwa kidunda tu mtoto wangu, akanyangi vizuri.
Aha, na uso utakuwa unametameta.
Sana itakuwa inang'aa. Sasa hapo ndio shida, unaona marafiki
Unamsikilia
kama hawa, kwa sababu yeye hufai kumuita rafiki, unafaa umuite baradhuli ama umuite mnafiki,
Naam. Ah.
mnafiki.
naye Mungu anasema hafai kuishi. Kuna ombi peke yake moja naweza nikamwombea mimi moja hivi, huyo mtu anakuwa kipofu ama anakuwa bubu, aoni maendeleo yako, anasikia tu watu wakisema kwamba fulani
Naam. Aha.
Fungua
Alifanya hivi na hivi.
amenunua tayari iko kwa akili
kanisa.
Tayari na watu watoe fungu la 20.
hiyo, lazima hiyo
Hatutaombea.
anakuwa kipofu. Hey, anauliza tu hiyo ni gari ya nani imepita? Abdalla. Ai, vile na nguruma hivyo na nzito hiyo. Mungu amembariki.
Vile uringa.
Hapendi.
Apendi. Angeona jamani, mimi angetema mate nianguke hata kabla sijafika na kwenda. Unaona? Sasa namwombea awe kipofu. Mungu awafunike macho wote. Unaona?
Ni ukweli ya Mungu.
Ndio maana yake lolote lile unachokifanya.
Sasa wewe ukimwombea awe kipofu, Mungu naye atafanya kazi gani? Namwachia Mungu.
Namwachia Mungu.
Hapo hapo namwambia Mungu anafanya kitu umemwambia.
Ah. Kwa hivyo nikiona rafiki yangu ananisumbua sumbua hivi mimi naambia Mungu.
Mkabidhi Mungu.
Mungu mfanye hivyo. Mungu nataka awe kipofu. Mungu nataka awe kiwete. Mungu na nafanya hivyo. Maana umeomba. Maana anasema nitatimia yale mumetaka.
Mimi marafiki zangu wale wananisumbua na kuja kwako.
Mtoto
Awewalete.
walete kwa Abdalla Mambo awafanyie maombi.
Utamwambia Mungu awafanyeje?
Saa 8 usiku navuta kamba.
Aha.
Malaika wa mbinguni wakati anashuka hivi. Aya, wanapata moto mwingine hawatawahi sahau.
Lakini si unapaswa kuwaombea wabadilike.
Naam.
Wabadilike. Good. Nancy, umefanya
Kwa sababu ya
Wao wamekuombea wewe
vizuri,
unajua wakibadilika wataendelea tu kuwa na wewe, lakini watakuwa na tabia nzuri,
uinuke.
watakuwa na tabia nzuri.
kwa hivyo watakusaidia.
Nani amesema?
Usilipishe mabaya kwa mabaya.
Kwa sababu watakuwa washakuwa watu wazuri.
Hujalipisha mabaya kwa mabaya. Umeambia Mungu umenisaidia na mkate na kula, mwenzangu anaona gere na mimi nilikuwa namsaidia. Jamani, oneni, Mungu anabariki watu wake kwa wakati unaofaa.
Mungu si ampe mkate pia ye.
Waona? Sasa mimi siwezi nikaona Gladys anaendesha gari, mimi natembea mguu, naanza kumuonea gere.
Unasikia gere, hiyo ni upuzi.
Mvua ikinyesha sitamwambia kwamba wewe ni drop kwangu kwanza ndio uende kwako, hata kataa. Sababu tunafanya kazi na yeye, hata kataa.
Atakwambia weka mafuta.
Atakwambia weka mafuta.
Ati mafuta kitu gani? Utakuwa na gari na una mafuta. Kwa nini umeenda kununua gari? Si ungenunua baiskeli, ungenunua mafuta kwanza wewe nayo.
Ungenunua mafuta kwanza.
Haiwezekani.
Abdalla wewe.
Unaona? Unaona?
Atakwambia weka mafuta. Nancy huyu awe na gari yake.
Hiyo ni mchezo, naambia unacheza na maisha wewe.
Unaniwekea mafuta angalau hata nusu.
Hauwezi kuwa na gari na una mafuta. Hiyo ni mchezo. Achia watu ambao wako na pesa wanunue gari. Wewe bado hujafika hicho kiwango, umeng'ang'ana, umepigana ili uwe nayo, watu wakuite tu una gari. Nunua, mimi unanipatia lift na usijaribu kuniambia weka mafuta. Usidhubutu.
Wewe bora ume.
Hata nilipe toll. Usidhubutu.
Lakini unajua wanasema ni vizuri kuwa unaombea marafiki zako ndio wakati ndio wasikusumbue, kwa sababu wewe kama uniombei mimi, wewe unaenda tu mbele, itabidi tu nikuwe na wewe hapo karibu kwa sababu wewe una gari.
Bado atakusumbua. Abdalla, umefanya ngaribu makeup.
Kwa hivyo ni vizuri uombee marafiki zako wakuwe kwenye kiwango chako.
Vero njoo. Wacha nikwambie. Kila mtu anaongea na Mungu wake kulingana na jinsi anavyojua. Wakati wewe umeenda pale ndani kwa chumbani, maanake Mungu anasema wale wanamuomba kwa usiri atawajibu kwa uwazi.
Kwa wazi. Naam.
Unaona? Sasa vile wewe unaongea na Mungu wako, mimi sijui. Mimi namaliza mwezi mzima sijakula, naomba Mungu. Nimekonda kama sindano, mimi naomba Mungu. Mungu akishanibariki, wewe unataka kuja kwamba wewe labda wewe ukipiga magoti chini ni dakika mbili, hata saa zingine unasema ah, nina leta chakula nile.
Ushachoka.
Wewe hujui Mungu amekupatia chakula. Sasa wakati wewe baraka zako zina delay ama inachelewa, wewe unaanza kusema kunionea gere, samahani. Mimi hujui nimefanya, hujui nimetoa dhabihu gani. Wewe bana huwezi kuona mtu ametoa dhabihu kubwa na wewe unataka hata kutoa fungu ya 20 unashindwa. Alafu baadaye unanionea gere.
Lakini unajua rafiki ni tunaita two way. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaomba, unajua pia ni jukumu lako kuwaombea marafiki zako. Ama si ukweli Bi Maliwaza?
Alisema nani?
Wanaombewa lakini wale ashiki. Unajua Abdalla vile amesema hapa, kuna mtu unaweza muombea abadiliki mpaka unashindwa haki,
Nashindwa huyu.
Labda ana matatizo ya kutoka kwao.
mpaka unachoka. Ana matatizo
Laana. Laana. Sasa mimi nikuje kutoa laana.
Ana laana za kwao.
Unajua kuna maombi ya kutoa laana.
Nancy,
Maombi ya kutoa laana si mchezo. Si mchezo.
ati ana nini kutoka kwao?
Ana matatizo na laana za, amesema ni laana za kutoka kwao.
Laana.
Na wewe unasema ni
Na laana itolewe hivi.
Matatizo.
Matatizo. Ni laana.
matatizo, si laana
Aya.
Matatizo tu.
ya akili. Aki tu unapata
Mahali mama, wacha nikwambie ukweli. Mimi nakwambia mchana peupe. Kila mtu alikotoka haujui ya kwamba huko kwa ni nini kulitendeka. Chochote ambacho kinatendeka kwa hii dunia ina sababu. Kuna kitu kilitendeka.
Lakini pia kuna sababu ambayo kuna sababu ambayo pia Mungu amemfanya huyu mtu akawa rafiki yako.
Mimi sitamaliza hiyo.
Ndio maana nimemuuliza Bi Maliwaza, pia wewe kama rafiki una jukumu la kumwombea rafiki yako abadilike tabia.
Mungu akuletee rafiki wa mzigo. Mungu akuletee rafiki wa mzigo.
Nancy, hujamjibu swali hapa. Unawaombea kwa sababu unaambiwa tunavyoachilia ndivyo anazidi, na unapowaombea unaweza omba vile unasema Abdalla ndio malaika anapita akapanda akabadilika kutokana kwa urafiki mbaya akawa rafiki mzuri.
Naam. Ukweli. Naam.
Mimi nakubali vile Abdalla alisema, rafiki kutoka kwa Mungu. Unaweza enda pahali hata kwa estate ama uende safari na ujulikani kule na ujui mtu na ulikwenda kule na shughuli zako tu nyingine, lakini Mungu akuchagulie mtu akupe awe rafiki, na anakuwa rafiki, na anakuwa rafiki mwema, na anakuwa rafiki wa kukuelekeza, si wa kubomoa.
Kabisa. Naam. Naam.
Lakini naye mimi mara nyingi husema unapata rafiki pia yeye wa kukusukuma, lakini pia yeye ana kasoro yake.
Hapo umesema laana.
Ana laana za kwao.
Usifiche kasoro, watu nasema kasoro. Sema tu ukweli, laana.
Ana laana ni maneno we Abdalla,
Matatizo ya kawaida tu.
matatizo ama kupungukiwa ama sijui hata utaondoka useme nini.
Labda pia malezi yake yalikuwa tu mabaya.
Si malezi mabaya. Wengi unajua kila leo ukilelewa na mzazi sio wako, lazima unakuwa na kasoro, huwezi kuwa timamu.
Kweli.
Na kama utakuwa timamu, Mungu amekupenda sana. Tena mrudishie Mungu asante sana. Utakuwa kila leo unalia ngoa, ulikosa kitu. Unaona? Na pia tunasema urafiki, na pia kuna ndugu wana wigo kidogo wa rafiki pia.
Naam.
Anapokuona dadangu unaendelea, mara nyingi anakupiga vita kila leo.
Ni ukweli.
Ukileta mume hivi, umempata mume mzuri, we mwenyewe umependa na roho yako, na labda Mungu amekutanisha na akaona mwe hivyo. Nancy hata kuoa
Watahakikisha ametoroka.
Si ndio uchawi huu nakwambia? Nyinyi mnadhani uchawi ni kupiga ramli peke yake?
Lakini ni ndugu yako, uchawi unatokea wapi?
si
Uchawi ni ile umekaa tu chini hivi umeona Nancy amekuja na mzungu ama chotara anamshika mkono, wanaongea how are you, how are you, na mimi ni ndugu yake, naona kwamba huyu ameangukia, ataangukiwa.
na we ni ndugu yake.
Wewe ngoja. Sasa ndio uchawi huo.
Basi unapata pia ndugu wana uigo huo wa rafiki, akuthamini kujua hiki kitu dadangu amekipenda, hebu ni msupport ama
Wanahakikisha kuwa Naam.
Ehe.
nimshikilie kimwingie.
Basi.
Unapata yeye ndio mwenye wivu mkubwa mkubwa kukuliko.
Alafu sasa nimuombe.
Imagine mpaka ndugu yako anamtafutia nini huyo mwenye umemleta kama katika uchumba, anahakikisha amemtafutia, hata kama bibi amemtafutia, wewe ndugu yake
Naam. Ala.
Ni ukweli.
usimpate.
Watu wana mambo mengi.
Na tena anaweza mtafutia hata kulingana na ukoo wenyu hapo na waogopi.
Hapo ndani tu.
Sasa unapata yeye anakufanya hivyo. Je, akiwa rafiki ya mtu mwingine atamfanya nini?
Atafanya vitu mbaya zaidi. Na katika dakika chache ambazo zimesalia, nataka tu kwa kifupi tuweze kuzungumzia swala la pesa.
Atamfanyaje Nancy?
Pesa zinaathiri jinsi urafiki unavyoendelea. Urafiki wetu, pesa zikibadilika, ya urafiki wetu unapaswa kubadilika.
Kuna wengine wakikumbana na wewe wakati wewe unacho, wewe ni rafiki, Mungu amekuruzuku unacho, mtaendelea vizuri urafiki, tena utadumu, sifa nyingi atakupalilia.
Naam.
Lakini kuna wakati zikisha zile pesa anakukwepa, anaingia mataani, wewe ubaki huko ukiangukiwa peke yako
Urafiki unaishi. Hataki mambo ya maskini. Ukiangukiwa na uchumi wa taifa hili.
na uchumi wa kusota
Uchumi wa kusema. Abdalla Mambo, pesa zinaathiri jinsi urafiki unavyoendelea.
Naam.
Ukiniona leo, labda leo uliniona na Range Rover, kesho unanipata pale Kencom.
na bodaboda.
Unasema mambo ya watu wa Kencom staki.
Basi huyo hakuwa rafiki. Manake mnafiki, sababu kitu nitakujua ndio manake nakwambia kwamba Mungu atakupatanisha na watu wazuri ambao watakusaidia.
Alikuwa mnafiki.
Naam.
Kuna watu wengine unapata kwamba tuko sote tulisoma shule moja, tulilelewa mtaa moja.
Naam.
Mimi nikatoka haraka, Mungu akanisaidia, baraka yangu ikakuja upesi. Alafu naenda mashambani, nikiendesha gari nakutana na wewe. Napata wewe mguu chuma, kiguu na njia. Unaona, nakuangalia nasema kwamba hey, bro, wafanya nini siku hizi? Sema mimi bana, mimi ninafanya kazi ya kilimo, nalima kuanzia asubuhi hadi jioni, usiku baba silali, nanywa maji kama ngamia. Ndio kazi nafanya huku nyumbani. Nikisikia hivi nasema kwamba samahani ba. Wewe bana, narudi jijini siku fulani.
Jijini.
Kwa hiyo bana, mimi tutaenda na wewe, ujiandae siku fulani tunaenda. Maanake niko na connections huko.
Naam.
Naenda tukifika nakwambia kwamba nitakupatia makao, unakaa kwangu nini. Alafu nakutafutia wewe pia kidogo ushapata kazi, unaanza kujielewa. Sasa ndio urafiki huo.
Kunyeta ndio
Unaona?
Kabisa.
urafiki, na
Na huo ndio roho. Na sasa kufanya kitu kama hicho ndio Mungu pia nakumbuka, anasema kwamba umefanya jambo la busara. Huyu mtu akituma pesa nyumbani ama aende aoe, watu wanakula.
unapata baraka
Wakati wanamwambia kwamba asanti sana tumeshiba bwana. Hiyo asanti muende huyu inakuendea wewe.
inakuendea wewe unaposaidia,
Akisaidia mtu anamwambia kwamba asanti sana bro, umenisaidia. Hii asanti muende yeye inakwenda wewe, umetoa tawab kwa Mwenyezi Mungu Subhanallah.
inakwenda kwa Mungu.
Mungu anakumbuka.
Naam.
Anakuruzuku.
Na mtu yeyote ambaye mnasema kwamba anahitaji maombi, Nakwambia kwamba kwa akili ndio mtu mabadiliko inaanza. Ukiwa mgonjwa, ukienda hospitalini, ukakili yako ukisema umepona, hata daktari asipokupatia dawa, wewe mwenyewe ndio maana kwa Kiswahili unasema ganga ganga la mganga huacha mgonjwa akiwa na matumaini. Kubali umepona kwanza. Kwa hivyo watu ambao wako na hizi chuki na nini, unamwombea yeye na mdomo, hajui Mungu.
Bali utapona.
Wewe akiwa na chuki, hata ufanye vipi, hata uombe vipi, hawezi akabadilika.
Asante sana. Na mtazamaji, muda umeweza kutupa kisogo, lakini tumefurahi sana kwa mada ya leo kuhusiana na swala la urafiki. Tulikuwa tunauliza ikiwa kila mtu anapaswa tu kuitwa rafiki. Na shukran sana Bi Maliwaza na Abdalla Mambo kwa kuweza kuchangia mada hii yetu ya leo, na shukran mtazamaji kwa kuweza kutazama Kudzacha na kutazama pia sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha.